ALLY Mayay Tembele naye amekuja kuwakilisha ama kumsindikiza mzee wetu katika nyumba ya milele. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam bana.
Ni pole wana michezo, lakini hili ni msiba wa taifa zima.
Of course.
Tumeona viongozi wengi na nyewe na michezo, wachezaji wa zamani wa sasa wote walikuwepo. Imekuwa fundisho gani?
Ni msiba wa jamii yote ya wanamichezo, kwa sababu unapozungumzia GSM Ghalib Said Mohamed ni mdau wa soka la Tanzania. Kwa hiyo chochote kinachomgusa yeye maana yake kimegusa wadau wa soka. Ndio sababu unaona walioko hapa watu, idadi ya watu yani au kategori za watu waliokuja, yani sio wachezaji wa zamani, yani wote, timu zote, vilabu vyote, viongozi wote, wachezaji wa zamani, viongozi wa sasa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha ushirikiano uliopo, yani mchezo wa soka jinsi ambavyo unatumika kuunganisha watu na kuendelea kuwa ndio jamii kubwa kuliko jamii nyingine zozote. Kutokana na matukio kama haya ndio huwa yanakuwa uthibitisho wa mchezo wa soka thamani yake.
Tulikuona airport wakati Simba wanashuka, lakini tumekuona hapa makaburini. Habari ya msiba uliipata muda gani na ukajiza kujigawa ukasema niwepo kule afu niwahi tena huku?
Habari ya msiba nilipata tangia jana usiku. Nilipata taarifa jana usiku, of course ilikuwa usiku wa manane, kwamba ametangulia mzee wetu mbele ya haki. Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeshapanga ratiba kwamba kwa sababu maiti itasaliwa Maamur kwenye swala la asiri saa 10. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga kutoka kule airport, of course ni ofisini kwangu, yani nitoke kule ili saa 10 niwe tayari mshafika. Kwa hiyo kutoka kule saa 8 kufika hapa saa 9 na kuwahi Maamur kwa ajili ya kwenda kusalia na kuja makaburi ya Kisutu hapa kuja kuzika ni kitu ambacho nilikuwa nimeshakipanga tangia jana. Kwa hiyo ni kitu ambacho taarifa nilizipata na arrangement zote za masuala ya maziko na nini tulikuwa nawasiliana na familia pamoja na kina Engineer Hersi ambao ndio walikuwa na coordinate. Kwa hiyo tayari ni kitu ambacho tayari nilikuwa nishakipanga tangia jana usiku.
Katika uhai wa mzee Saidi ulipata nafasi labda kukutana naye, kuongea naye?
Of course ilikuwa ni muda mrefu. Hapa kipindi anaumwa nilishawahi kwenda tu kumuona wakati fulani kipindi anaumwa, lakini katika nafikiri miaka 4 5 iliyopita kipindi kile ndio tulipata nafasi tu ya kwenda kumsalimia. Unapokuwa unakwenda kuongea na Ghalib Said Mohamed kwa sababu yeye ni baba yake na wakati ule alikuwa yuko bado vizuri, tulikuwa unakwenda kupata nafasi ya kumsalimia na kumheshimu kwa sababu ndio baba wa rafiki yetu Ghalib. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mzee wetu. Kwa hiyo nafasi hiyo tulipata miaka mingi iliyopita ambayo wakati ule tulikuwa tunakwenda kumsalimia.